Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kuwasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kutoka hapa Zanzibar. Nimeona ni jambo jema kuweza kuwapa salamu zangu za Pasaka za mwaka 2021. Wale ambao ni Wakristo ulimwenguni kote wanafahamu ya kwamba kuanzia tarehe 2 mpaka siku ile ya Jumapili ya tarehe 4 zitakuwa ni siku za Pasaka, na pia vile vile mpaka siku ya Jumatatu. Lakini mara nyingi tunaanza siku ile ya Ijumaa Kuu ambayo ni siku ya kilele cha kusulubiwa kwake na kuzikwa kwake, na hatimaye siku ya tatu ya kufufuka kwake. Salamu zangu nazielekeza katika ujumbe unaosema shauku ya Bwana wetu Yesu kwa ajili ya Pasaka ya wakati wake. Shauku ya Bwana wetu Yesu kwa ajili ya Pasaka ya wakati wake. Tunaposoma katika Injili ya Luka sura ya 22, nitasoma kuanzia mstari wa 14 mpaka mstari wa 20. Tutaona shauku ya Yesu, maelekezo ya Yesu na maagizo ya Bwana wetu Yesu kwa aliowaacha na kwa kanisa. Maandiko yanasema katika mstari wa 14, Luka sura ya 22, hata saa ilipofika aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye. Mstari wa 15, akawaambia, nimeitamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Mstari wa 15 ambao tunausoma kutoka katika Injili ya Luka sura ya 22 unadhihirisha shauku ambayo Kristo alikuwa nayo juu ya kushiriki Pasaka. Kwa bahati mbaya, watu wengi ambao wanaitwa Wakristo hawajui chochote kuhusu umuhimu wa Pasaka, wala hawajali chochote kuhusu umuhimu wa Pasaka. Wanachukulia tu ni kama sherehe tu ya kawaida, wakati Yesu mwenyewe ambaye anaitwa Pasaka wetu alikuwa na shauku ya kushiriki Pasaka ya mwisho kabla ya kuuawa kwake, na anasema, nalitamani sana Pasaka hii niweze kuishiriki pamoja nanyi kabla ya mateso yangu, kabla ya kifo changu, kabla ya kuzikwa kwangu na kabla ya kufufuka kwangu. Kuna watu wengi sana ambao Mungu amegusa mioyo yao na wanafahamu umuhimu wa Pasaka. Huwa wanamshukuru Mungu katika kila mwaka wanapoweza kushiriki Pasaka, kwa sababu tunapokuja pamoja katika maadhimisho ya Pasaka, tunakuja kama ushirika pamoja, tunakuja katika uwepo wa Mungu kwa pamoja, tunakuja katika maombezi kwa pamoja, tunakuja katika mafunzo na mafundisho ya kina kwa pamoja, tunakula pamoja, tunakunywa pamoja. Watu ambao wamekuwa ni wagonjwa, watu walio dhaifu, wanaombewa na wanafunguliwa. Na hilo ni jambo ambalo inapaswa kuwa shauku ya kila mmoja wetu. Lakini unaweza kuona jinsi ambavyo sio wote ambao wamepata nafasi ya kushiriki Pasaka hii ambayo iko mbele yetu. Kutoka leo tumebakiza siku mbili tatu. Leo ni siku ya tarehe 30, ya tarehe 31, kwa maana ndio siku ya mwisho ya mwezi wa tatu, alafu kesho ni siku ya tarehe mosi ambayo kwa sisi hapa Zanzibar, kama ushirika wa kanisa letu tutakuwa tunaanza kesho kongamano la Pasaka, na tutakwenda nalo siku ya kesho Alhamis, Ijumaa, Jumamosi na tutamaliza Jumapili. Tutakuja pamoja kujifunza, tutakuja pamoja kuimba, tutakuja pamoja kuabudu, tutakuja pamoja kushukuru. Na ninaamini wengi ambao tunao kama sehemu ya ushirika wa kanisa letu wana shauku, kwa sababu hata wako watumishi wa Mungu wengine ambao tumewakaribisha kutoka maeneo mbalimbali ili kuja kusaidiana nao kwa ajili ya maadhimisho ya Pasaka. Kwa hiyo nataka nikutie moyo wewe ambaye ni Mkristo ama pia unafuatilia mambo ya Kikristo, lakini ukuwa umezinduka, ukuwa na shauku yoyote ya kwamba natamani kuishiriki Pasaka hii, Mungu anakupa nafasi ili uishiriki Pasaka hii kwa makusudi, kwa malengo. Wengine kupitia Pasaka hii mtaokolewa, Wengine kupitia Pasaka hii mtaponywa, wengine kupitia Pasaka hii mtakombolewa, wengine kupitia Pasaka hii mtabarikiwa, mtatoka katika dhambi, mtatoka katika ulevi, mtatoka katika vifungo mbalimbali vya kichawi, vya kishirikina. Na sisi ujumbe wetu mkuu wa Pasaka mwaka huu tunazungumzia juu ya ukombozi mkuu kutoka katika uchawi uliokithiri, kutoka katika vifungo vya ajabu, kutoka katika vifungo vizito vikubwa. Watu wengi wamekuwa na kuzaa mapoza kwenye maisha yao, wakifanya biashara haziendi, wanajaribu kwenda huku kwenda kule, amna kinachoendelea. Kupitia Pasaka hii, kupitia watumishi wa Mungu ambao tumewaandaa, na mmojawapo anaingia jioni ya leo kutoka Nairobi na atafika hapa Zanzibar, na tunampokea na tunaanza naye mtumishi wa Mungu Apostle Stephen Waweru yuko tayari kukuhudumia, na wengine watafika kesho na kuendelea. Kwa hiyo ningetaka nikwambie ni muhimu sana kuwa na shauku ya kuhudhuria Pasaka, na kwa wale ambao mko mbali, ambao hatuwezi kuwa pamoja kwenye ushirika, basi mtufuatilie kupitia Mvua za Baraka. Tutahakikisha masomo ya karibuni kila siku, hata kama ni usiku, yanaingia unayapata. Kwa mfano masomo ya kesho mtayapata kesho hiyo hiyo. Baada ya kukamilika yatawekwa hewani na nyinyi pia mtashiriki yale masomo. Inawezekana pia msishiriki pengine mchakato mzima wa ibada, kwamba kipindi cha sifa, kuabudu, lakini kama tutafanikiwa tutachukua vipande vidogo vidogo, vipande vya kipindi cha sifa, kuabudu, maombi tutaviweka, lakini pia neno la Mungu pamoja na maombezi. Tunahitaji kuwa na shauku kama Kristo. Kristo ametuacha mpaka leo, ana makusudi. Wako watu ambao walikuwa na shauku na Pasaka hii, lakini Mungu hakuwapa nafasi, wanaishiriki Pasaka mbinguni. Kwa hiyo ni jukumu lako kuhakikisha kwamba unasaidia kwa namna moja ama nyingine maandalizi na ukamilishaji wa kongamano hili la Pasaka tulilonalo mwaka 2021. Lakini pia wale ambao mko karibu, wale ambao mko Zanzibar, Dar es Salaam, Morogoro na maeneo ya karibu, tunawakaribisheni pia kushiriki kongamano hili. Mstari wa 16 Biblia inasema, kwa maana nawaambia ya kwamba sili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawanye ninyi kwa ninyi, maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa, akasema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Haya ni maneno ya mwisho kabisa ya Yesu baada ya kushiriki ile Pasaka na wanafunzi wake, ambayo ndio ilikuwa Pasaka yake ya mwisho, na alikuwa na shauku nayo kubwa, na akaeleza, hatimaye akatoa maelekezo ya kuendeleza kumbukumbu ya kitu kinachoitwa meza ya Bwana au chakula cha Bwana. Nasi tunatarajia katika Jumapili ya tarehe 4 ya Pasaka tutakuwa pia na meza ya Bwana, na ni vizuri kujiandaa na kumwomba Mungu ili unaposhiriki meza ya Bwana iweze kuwa na manufaa kwenye maisha yako. Wito wangu, salamu zangu ni kwamba karibu sana katika Pasaka mwaka 2021, na niwatakie heri na fanaka ya Pasaka. Happy Easter. Karibu sana kutoka hapa Zanzibar. Ni mimi mtu wa Mungu Pastor Gaudence Pius Mihungo. Karibu kesho tarehe mosi tunaanza. God bless you.